Tunaweza tukasema ni wiki ya washambuliaji. Azam juzi wamemtangaza Pape Diallo, lakini Young Africans jana wamemtangaza Andy Boyeli. Leo Simba Imemtangaza Jonathan Sowah.
Andy Boboa Boyeli.
Katika washambuliaji hawa watatu ambao wametambulishwa kwa timu tatu ambazo zinapambania ubingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, ni timu gani ambayo itanufaika zaidi na mchezaji wake katika eneo hilo la ushambuliaji? Tukianza na Amisa shamzungumzia Jonathan Sowah, twende tukamtazame Andy Boyeli ambaye hajazungumzwa hapa kupitia Kipenga.
Yeah, katika hao watatu Pape Dudu Diallo ilo Azam ni mchezaji mgeni kwenye levels kubwa.
Ndio.
Na kwanza anakuja Azam, inawezekana tukapata nafasi ya kumuona zaidi na hata kwenye michuano mikubwa ya Azam akifanikiwa kufanya hivyo. Andy Boboa Boyeli amecheza msimu juzi tu 23 24, kombe la ligi mabingwa, walitolewa na Simba tu hapa raundi ya kwanza ile. Na endapo wangefanikiwa wangecheza tu makundi ya CAF Champions League akiwa na Power Dynamos ya Zambia. Kwa hiyo katika hao watatu nadhani Pape Diallo Dudu hata kwa umri wake akae pembeni kidogo. Ili daraja yeye bado hajafika, ana vitu vingi sana, ana muda wa kukua kwa umri wake, lakini pia hata kwa daraja ya timu ambazo ametoka na hawa walikotoka ni vitu viwili tofauti. Boyeli ukiacha Power Dynamos msimu uliopita alikuwa amecheza Sekhukhune United ya Afrika Kusini. Na kwa mujibu wa numbers, takwimu ambazo ziko nazo, michezo ni 27, lakini kwa wastani wa dakika ambayo amecheza Boyeli ni dakika 1484 ambazo ni sana michezo 16. Amefunga mabao 6, hakutoa pasi yote ya bao. Kwa hiyo
Msajili ni kuwa napitia pia kwa maana zile stats zake kwenye ligi kuu Afrika Kusini ni michezo kama 25 hivi amecheza.
michezo 25 ni ya ligi kuu Afrika Kusini, mchezo mmoja ni wa Nedbank Cup, mchezo mmoja ni wa Carling Knockout.
Ndio. Ndio.
Kwa kijumlisha michezo 27.
Okay.
Na mabao 6 aliyofunga ni ya ligi kuu peke yake.
Nimesikia kwa maana michezo 16.
16 dakika alizocheza ni dakika 1484 ambazo ni sana michezo 16.
Na okay.
Yaani ile 27, so yaani kila ukiingia inahesabika ni mchezo umeucheza.
Na
Lakini sasa tunatafuta wastani wa muda ambao ulikuwa kiwanjani, ndio hizo dakika 1484 ambazo ni
Na okay. Na okay. 1484.
ambazo ukigawanya kwa 90 napata michezo 16.
Na okay.
Amefunga mabao 6. Ni takwimu ambazo ukimtafutia wastani kwenye michezo 16 mabao 6, manake huyu anaweza kufunga goli kila baada ya mechi 2 au 3. Kitu ambacho kwa kawaida si kizuri kwa mshambuliaji wa daraja la kucheza Yanga.
Na okay.
Lakini sasa ambacho kinakuja kitu kingine, amecheza Sekhukhune United. Sekhukhune si timu ambayo
Yaani ana wastani wa kufunga kila baada ya dakika 247.
ndio maana nimesema hapa ni kwenye michezo mitatu ndio anatoa bao moja. Si takwimu nzuri kwa mshambuliaji wa kucheza Yanga. Lakini sasa kuna hoja ambazo zinaweza kana zika mtetea huyu bwana kutokana na kile ambacho alikifanya akiwa pa Dynamos. Sekhukhune ambao amecheza ni timu ndogo tu kwa Afrika ya Kusini ambao haijajaliwa materials nyingi ambazo zinaweza kutengeneza nafasi kama ambavyo ipo kwa Yanga. Nazungumza Yanga ambao inapakua Mzuzwa, msimu uliopita ametengeneza mabao 9, assist 9. Ukiacha sio nafasi hizi ni assist. Nafasi nyingi zaidi ya hizo. Una mtu kama Maxi Mpia Nzengeli ana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini pia wakati huo huo una wengine ambao unaotia kama Mohamed Doumbia ambaye ataingia pia naye anaweza kutengeneza nafasi. Bado within nafasi za mafullback upande wa kulia una Yoa Siatola, una Israel Patrick Mwenda, hao wote wanatengeneza nafasi. Kuna ongezeko la Mohamed Hussein ambaye pia ni mtengenezaji mzuri wa nafasi. Kwa hiyo sasa huyu mtu
No. Mohamed Hussein Zimbwe.
Zimbwe
Hizo za ndani.
Hizo za ndani Sajiga wanatupatia kodi.
ujasusi huo.
Na okay.
Sasa katika timu ambayo ina kundi la watengeneza nafasi kama hawa, mimi natamani nimuone huyu bwana akicheza kwenye hii timu afu amalize na magoli, nitaamini kweli ni mchezaji ni mbaya
Lakini Sajigo umesema kwa maana Andy Boyeli ana wastani wa kutengeneza bao kwa kila baada wa kufunga kila baada ya zaidi ya dakika 200, kwa maana takriban michezo mitatu.
wa kufunga. Naam.
Na umesema unamtetea kwa sababu Sekhukhune ni tofauti na Young Africans kutokana na watu wanaomzunguka.
Kabisa.
Yanga hiyo hiyo tuliona msimu jana wakiwa na washambuliaji wawili, kwa maana Clement Mzize sambamba na Prince Mpumelelo Dube ambaye alikuwa anatengenezewa nafasi nyingi, lakini amemaliza ligi hajafikisha hata hajawa mfungaji bora na kutokana na namba ambazo amezifikisha.
Please.
Yeye itakuwa rahisi kiasi gani? Nini ambacho anatofautiana Na Prince Dube ambaye alikuwa ni mshambuliaji kinara ndani ya kikosi cha Young Africans.
Issue ya Dube ilikuwa ni yeye mwenyewe kipindi anaanza msimu, afadhali alianza vizuri katika ngao ya jamii, lakini ligi ilivyoanza Dube alipitia shida ambayo ilikuwa inahusu sana nje ya uwanja. Mambo ambayo hata Ateba pia kapitia. Ni mtu ambaye ukimwangalia alipoteza hali ya kujiamini.
Okay.
Ilifika wakati Dube hata kutuliza mpira hawezi. Yule sio Dube, Dube tu atashinda kutuliza mpira, ukimpasia mpira anaanguka mwenyewe, hakuwa Dube. Baadaye tuliona alienda kuombea yule bwana. Baada ya kuombewa,
Kwa hiyo yani Nsajigwa, katika mpira unaamini kwa maana hivyo vitu vingine vinamata, maana ulimzungumzia pia Leonel Ateba, unakuja kumzungumzia Prince Dube. Kwa hiyo yani unataka kuaminisha wachezaji kabla hawajaenda kucheza ligi, kila mmoja apeleke kwenye imani yake kwenda kuwaombea.
Ni jambo la msingi, sema ambao naamini na kusaidia hiyo hivyo.
Okay.
Kwa sababu haya masuala ambayo yanafanya wachezaji wa underperform ya nje ya uwanja yapo waziwazi, yapo. Juzi kati tunataka kumsikia tu baba yake hapo Semani Mwalimu akimzungumzia mwanae hali ambayo alikuwa anaipitia kipindi kwa Fountain Gate. Kuna muda anamwambia anaumwa goti lakini hajaumia sehemu yoyote, lakini baada ya kwenda Wydad anakuambia hizo hali hazipo. Kwa hizo mambo zipo. Sasa Dube alikuwa na hiyo shida mwanzoni mwa msimu, alikuwa anapitia hiyo shida. Hali ya kujiamini ilipotea kabisa, akaonekana ni mtu ambaye hayuko sawa. Huyo Dube baada ya kuja kukaa sawa ndio tukaona zile namba za magoli ambazo alikuwa anazifunga kila baada ya mechi. Kwa ule ndio uhalisia wa Dube. Kwa hata huyu Andy Bobo Boyeli, mimi nitampima pale ambapo nitaona kiakili yupo sawa, ana confidence hali ya juu kabisa, yuko vizuri tu. Halafu anashindwa kukaa kwenye nafasi, anakosa magoli ambayo unaona kabisa haya si kwa sababu ya nyingine ya uwanja. Hapo sasa ndo nitakuja na ajibu kwamba huyu bwana ni mshambuliaji wa kawaida. Lakini akiwa kwenye hali nzuri tu ya kawaida, kwa nafasi ambazo zinatengenezwa Yanga, mimi naamini anaweza akafunga mabao mengi kuliko hata ambaye amefunga Sekhukhune United, kwa sababu Sekhukhune ni timu ya daraja la chini sana. Hizi namba na labda niwakumbushe kitu watu. Top scorer wa PSL msimu uliopita Lucas Ribeiro Costa amefunga mabao 15. Huyu kwenye michezo 30 ya ligi ya Afrika Kusini amecheza karibia yote, lakini ana mabao kama ngapi? 15. Huyu ambaye amecheza mechi 16 ukitoa ni tofauti ya mabao 9. Huo tofauti ukilinganisha michezo ambayo amecheza si mkubwa sana. Kwa hiyo inakupa picha pia kwamba ligi ya kule jinsi ilivyo hata kwenye eneo pia la ugumu ni tofauti na ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa sababu ukiangalia Tanzania bara top scorer ana mabao 16. Tofauti ya bao moja na Afrika Kusini. Lakini ndani ya hiyo timu kuna mtu anaitwa Ateba.
Ndio.
Amekosa nafasi nyingi sana na matatizo yote, lakini ana mabao mangapi? Ana mabao 13. Hapo hapo pia kuna Mukwala ana mabao mangapi? Hiyo ni timu moja tu. Ukienda Yanga, huyu Dube ambaye alionekana mwanzoni anayo hali ambayo anaipitia ni mbaya, kafunga mabao mangapi? 13. Hizi nafasi ambazo zinatengenezwa kwenye ligi ya Tanzania, wakati mwingine ukienda kwenye ligi ya South ni ngumu kuzipata. Na ndio maana misimu minne mfululizo mfungaji bora wa ligi ya Afrika Kusini hajafikisha mabao 17. Ukianza msimu wa 2022-23 mfungaji bora alikuwa ni Shalulile, alifunga mabao 14. Msimu uliofuata
Na kitu Nsajigwa utakuja kunijibu hapa. Umezungumzia namna ambavyo washambuliaji wa Afrika Kusini kwa maana hawafungi mabao mengi, na katika hayo mabao mengi pia tumemwona huyu Andy Boyeli yake ana mabao 6 kwenye msimu huu. Kwa Tanzania hii amekosekana mshambuliaji wa kuwa na magoli ya namna hiyo mpaka wananchi wakaona bora waende wavuke mipaka kuelekea Afrika Kusini. Na kwa upande wake kuna nini ambacho cha tofauti ambacho atakwenda kuungana na wachezaji wa Yanga katika mfumo wa kocha wao mpya Mwafrika Kusini pia, kwa maana yule Mfaransa aliyetoka Afrika Kusini, ili kuhakikisha wanatengeneza namba nzuri ambazo ndizo zinasababisha timu kupata ushindi.
Romain Folz. Sasa nimalizie sasa pale kwenye zile takwimu za washambuliaji wa Afrika Kusini afu nije ujibu swali lako. Nilitaja msimu kwamba msimu 2022-23 Shalulile alifunga mabao 14, alikuwa mfungaji bora wa ligi. Wakati huo kwenye CAF Champions League alifunga mabao 6, pia alikuwa top scorer. Msimu uliofuata 23-24 Tshegofatso John Mabasa, huyu wa Orlando Pirates alikuwa mfungaji bora, yeye alifunga mabao 16. Msimu uliomalizika juzi Lucas Ribeiro Costa mabao 15, ni mfungaji bora. Kwa hiyo ndani ya misimu mitatu mfululizo mfungaji bora hajafikia mabao 17. Si kwa bahati mbaya, ni kutokana pia na ushindani ambao hupo ndani ya PSL. Kwa hata mabao 6 ya Andy Boyeli si namba ndogo sana ukilinganisha na takwimu au wastani wa dakika ambazo amecheza kwa michezo 16. Nije kwenye swali lako sasa kwamba je, ndani ya mipaka ya Tanzania mshambuliaji kama huyo yupo au hayupo? Ni muda mfupi tu uliopita hapa umetoka kumuuliza swali ya Misa kwamba namna gani ambavyo timu yetu ya taifa ya Tanzania Inapata tabu kuwa na washambuliaji wazuri, yani watu wa idara ya ushambuliaji kwa ndio watengeneza nafasi, yani viungo washambuliaji paka wale washambuliaji wa katikati. Kwa mfano kwenye kikosi cha timu ya taifa sasa hizi ambacho kimeitwa, mtu ambaye anaweza akaanza kama mshambuliaji wa katikati anaweza akawa ni Nasro Saadun au Sop. Wote hawa hakuna aliyefikisha mabao 10 kwenye ligi msimu uliopita. Lakini pia tukitaka turudi kwenye hii misimu minne mfululizo ambayo Yanga ameshinda ubingwa, mshambuliaji kutoka Tanzania ambaye amefanya vizuri ni wawili tu. George Mpole ule msimu ambao alifunga mabao 17 alikuwa top scorer, pamoja na Waziri Junior Shentembo msimu ule wa nyuma ambao alifunga mabao 12. Huko kote utakuta ni wa kigeni, mara Saido, mara Mayele, mara Shujin Charles, hao mara Ziziki, hao ndio wamekuwa wakizuka hivi viungo washambuliaji pamoja na washambuliaji. Hii inakupa picha kwamba Tanzania kwenye eneo la washambuliaji wa katikati bado hatuna washambuliaji wazuri kwa malengo ambayo Young Africans anapanga. Mtu anaweza kukwambia kwa nini labda simchukue Mgunda, kwa nini sijui asimchukue labda si Bangula. Hao kwa daraja ya timu ambazo wanacheza ni washambuliaji wazuri, lakini ukiwaita Young Africans bado ni washambuliaji wa daraja ya chini. Kwa jibu ni jepesi tu, ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa kule kwa Afrika Kusini Sekhukhune sio top performer wa timu wa ligi kuu ya Afrika Kusini. Yaani kama kwenye ligi kuu ya Tanzania ukiwachukua wachezaji kutoka Mashujaa, Mtibwa, Prisons, unasema kwa maana ni washambuliaji wa daraja la chini hawawezi kuperform kwa kikosi cha Young Africans. Kwa nini iwe kwa Afrika Kusini mchezaji ambaye yuko daraja la chini aje aperform kwa kikosi ambacho kina taswira ya kwenda kushindana katika michuano ya Afrika?
Haya, nakujibu kama ifuatavyo. Ligi ya Afrika Kusini na kwetu kuna gap kubwa sana la ubora ambao lipo kati yetu. Kwa hiyo top performer wa ligi yetu inawezekana ukimpeka Afrika Kusini asiyo top performer.
Sure.
Yaani mchezaji ambaye anacheza kwa mfano Stellenbosch walimaliza nafasi ya 4 msimu uliopita, msimu juzi na msimu uliopita. Walikuwa na fullback ni Fawaz Bathadian ambaye hivi sasa amejiunga na Mamelodi Sundowns. Lakini mchukue fullback wa timu kama Coast ambaye ilikuwa nafasi ya 4 msimu juzi, mlete Simba uone kuna gap la ubora. Kwa hiyo kwa Afrika Kusini wao kuna eneo ambalo kwenye ubora wako juu kuliko sisi. Kwa mtu ambaye anacheza Sekhukhune, inawezekana yeye akawa ni bora zaidi kuliko ambaye anacheza Mashujaa huko. Na kama itoshi, huyu Andy Boyeli ukiacha namba za msimu uliopita ambazo watu ndo wanahangaika nazo, msimu wa nyuma kwa Zambia alifanya vizuri. Kwenye michuano ya kombe la Ligi ya Mabingwa barani Afrika alicheza michezo 4, alifunga mabao 3. Hilo ndo daraja lake lipo hapo. Kwa ambacho Yanga wamekichukua ni daraja la huyu mchezaji kwamba inawezekana msimu uliopita kweli alianguka na pia muda wa kucheza ulikuwa ni mdogo, lakini kwa daraja huyu mshambuliaji yupo hapa. Kwa hiyo unakuwa na imani kwamba huyu kuna vitu vichache ambavyo havikwenda sawa alivyokuwa Afrika Kusini, ikiwemo watu ambao wanamzunguka. Unaamini kabisa ukimleta kwenye timu ambayo ina watu wa maana anaweza kufunga mabao mengi zaidi. Huyu Jonathan Sowah ambaye msimu uliopita amefunga mabao 13 kwenye michezo 14, ambapo kwa wastani dakika ni michezo 12. Alivyokuwa Medeama hizi namba hakuwa nazo. Kwa nini? Medeama watu ambao walikuwa wanamzunguka na Singida ni tofauti. Kwa hiyo zote ni fact ambazo zinaonyesha kabisa huyu alikotoka na ambako anakuja kuna huduma kubwa ambayo anaweza kaipata ambayo ikamfanyia awe bora.
Kidogo hapo nataka nizungumzie.
Ndio.
Kwangu mimi naona kuna ukikuongezea hapo kwa Nsajigwa kuna vitu viwili. Cha kwanza ni historia inawahukumu wachezaji wetu wazawa. Kila mara ambapo wamekuwa wakisajiliwa na hizi timu Simba na Yanga, idadi ya ambao wameweza kuprove ni ndogo kuliko idadi ya wale ambao wamefeli. Kwa hiyo hiyo inawahukumu kwamba wanakuwa hizi timu zinakuwa zinaogopa sasa kwamba naweza tukachukua tena hao alafu wakaja tena kufeli. Ndio maana unaona sasa hivi Young Africans wanaona ni bora wabaki na kina Faridi Musa kuliko kuangalia tena wachezaji wengine nje, kwa sababu wakijaribu kuangalia ni nani ambaye unamuona labda ana ubora mkubwa kiasi hicho compared na hao ulionao. Hiyo sababu ya kwanza. Ya pili pia Wastara kwenye ligi yetu, tuzungumze tu kweli msimu huu. Kama kuna mchezaji ambaye ni top performer sana kwenye eneo la ushambuliaji, inawezekana akawa ni Offen Chikola labda na Selemani Mwalimu kabla hajaondoka hapo katikati. Lakini wengine wengi ukiwaangalia performance zao ni za kawaida mno.